Mambo muhimu mwaka 2023. Kuna msemo mmoja unasema kwamba msitu mpya nyani ni wale wale. Kuna watu wengi tuna malengo mapya kwamba mwaka 2023 ni mwaka wangu, kwamba nitafanya 1, 2, 3, 4, 5. Ni mambo gani muhimu wewe unapanga kuyafanya mwaka 2023? Hayo mambo unayotaka kuyafanya mwaka 2023 usiyataje tu kwamba ni mambo haya na haya na haya na haya na haya bila wewe kama wewe kufanya self evaluation. Ni mambo gani hayo unayoyafanya unaweza kuyafanya, lakini kitu cha kwanza wewe kama wewe kubadilika. Watu wengi tunashindwa kutimiza malengo yetu kwa sababu malengo yale tunayoyaweka kwanza tunayaweka kwa mihemko. Oh, ni mwaka mpya, umekunywa bia zako tatu, boom, unaweza kutaja malengo yangu. Malengo yangu mimi nishinde Green Card Lottery, malengo yangu mimi nipate ninunue BMW, malengo yangu mimi nijenge nyumba. Sawa, ni malengo mazuri. Je, hayo malengo umejibadilisha wewe kiasi gani? Kwa sababu kila lengo unalotaka kulifanya linaendana na wewe kuchange behavior. Hicho cha kwanza. Na kila lengo unalolipanga litaendana na wewe kuweka timeline, kuweka muda gani utimize lile lengo. Hayo mambo muhimu unataka kuyafanya ni lazima uyaweke katika mazingira kwamba umeyafanyia uchambuzi au kitu yakinifu kuweza kuamua kwamba bwana, nafanya kitu hiki na hiki na hiki, naweza kukitimiza. Lakini mbili ni kwamba haya mambo naweza nikatimiza ndani ya muda huu hapa. Usije kaishia bwana, huu mwaka umekimbia sana. Umekimbia wapi? Mwaka ni siku 365. Kila siku ni masaa 24. Kwa hakuna mwaka kukimbia. Ni kwamba ni wewe tu, ni kwamba uliweka malengo lakini ukuweka timeline, unashangaa boom, oh, Julai imefika. Nilisema najenga nyumba, hata mfuko mmoja wa simenti hujanunua. Kwa lazima kila kitu unachokipanga kiwe na timeline fulani, na ndani ya hiyo timeline huwa unafanya self evaluation. Self evaluation inaanza na malengo uliyoyapanga mwaka huu, umetimiza mangapi, umeshindwa mangapi, na kwa nini umeshindwa kuyatimiza? Excuse me. Ili unapopanga malengo mapya yaweze kutimia kama inavyotakiwa. Sasa moja ya malengo ya watu wengi au miongoni baadhi ya watu ni miongoni mwao ni kupata hela online. Sasa nataka kuzungumzia jinsi gani ambavyo tunaweza kutumia mitandao kupata fedha. Kuna watu wanataka kujikuza zaidi katika hizi social media. Je, unafanyaje? Mimi ni mmoja wa watu ambao nimeamua kufanya full time. Kuna changamoto zake nyingi sana. Sio kwamba tu kwamba kila kitu kifika oh kinatokea au kinawezekana. Ni kwamba kuna changamoto behind the scene katika hivyo vitu. Wewe unaweza kuwa ni mmoja wa watu ambao wanataka kusema kwamba bwana, mimi nataka kuhakikisha kwamba mwakani nakuza YouTube channel yangu, mwakani nataka nikuze Instagram account yangu, mwakani nataka kukuza Twitter account yangu. Kwa kuna vitu vingi ambavyo unaweza kama kujipangia katika hiyo hapo. Alafu kuna kitu kingine mtu anasema bwana, mimi nataka niende ughaibuni, nataka kwenda nje. Kwa nitazungumzia leo vitu vikubwa viwili. Tazungumzia social media na jinsi gani unavyoiandaa kuwa monetary, kupata faida ya kifedha. Lakini upande wa pili vile vile nitazungumzia mambo ya kwenda ughaibuni na vile vile jinsi gani EBM Scholars imeweza kuandaa au imejipanga katika kuhakikisha kwamba mambo yanaweza kaendeka kwa niaba ya mambo ya kwa ujumla tu kwamba kwa niaba ya kwa ujumla kwamba mambo ya nani yanavyoweza kuwezekana kwa mambo ya kwa ujumla ya kuweza kutimiza malengo yako. Sasa basi ni kwamba tuanze na swala zima la kutengeneza hela mtandaoni. Kwa sasa hivi sio mitandao yote inaweza ikakulipa hela online kwa mambo unayoyafanya. Kitu cha kwanza, regardless ya mtandao gani, whether unakupa hela au haikupi hela, principle namba moja which works for me, Kwako inaweza kuwa ni nyingine. Principle namba 1 ni kwamba always stay true to yourself. Hakikisha kwamba hujitoi ufahamu. Hakikisha kwamba wewe unaendelea kuendeleza na zile values zako. Mitandao ni rahisi sana kujipoteza wewe ni nani kwenye hii mitandao. Namaanisha nini? Mitandao kipindi fulani unapokwenda kuijenga unajikuta kwamba unaingia katika mazingira kwamba nataka kutengeneza nini? Brand yangu kwenye social media au nataka kukuza followers. Unajikuta kwamba unaanza kupost vitu ambavyo vingine sio uhalisia wako wewe, ili tu upate views, ili upate likes. Kumbuka kwamba unavyojenga brand kwenye social media, ile brand inakuja kudefine behavior yako. Ukiamua kuweka mambo ya comedy, watu wanakuchukulia wewe ni comedian. Ukijenga masuala ya biashara ya kilimo, wanakuona kama ni mtaalamu wa kilimo. Kwa hiyo hakikisha unachoenda kukifanya kwenye social media kisiondoe wewe ni nani. Kwa mfano, tuchukulie wewe ni mtu wa kanisani zaidi. Unaona? Sasa ni mtu wa kanisani zaidi, lakini unaamua kuposti vitu vinginevyo ambavyo vina contradict 100% na kile unachokifanya, kile unachokijenga, kwa sababu tu unataka views. Usifanye hivyo. Hata kama unapata one view, hata kama unapata one like, kumbuka sababu kubwa ya kujenga ile brand ni nini. Wewe angalia kwamba hata yule mtu mmoja ambaye anakuja kuangalia content yako atafaidika na kile unachokifanya. There is one person is asking, can I use both English and Swahili? This one will be more Swahili. Very few I'll put in English. So I'll try to mix, but majority will be Swahili. I apologize for that, for those who don't understand Swahili. Sasa unakuta kwamba mtu anaangalia number views kubwa ile pale, hata kama haina value kwa watu wengine. Kikubwa ni how are you going to add value to others in their life. Mimi kama nilivyozungumza siku moja hapa, my first live stream on YouTube nilikuwa na only one person watching me live, and that one person was my wife. Sasa if that was just the only one person, should I quit kwa sababu ni one viewer alikuwa ananiangalia? No. I had to keep consistency. Sikuchange my style from day one mpaka leo. Kuna vitu vidogo naweza katwiki hapa, lakini sikujibadilisha mimi kuanza kufanya faking ya lifestyle. Sikuanza kufake kwamba mimi Marekani ninaanza kuishi sijui maisha ya ajabu, kwamba kuonyesha kwamba no. I continue to be true to myself, na followers wanazidi kuja taratibu, wanazidi kuongezeka. Kwa hiyo sasa hakikisha kwamba social media isije ikakuja kukuharibia. Kuna watu wana tabia ya kulike picha ya mtu bila hata kuangalia, unaenda tu pale tata, una like, una like, kisa mtu kaposti unamjua. Kuna watu malengo yao ni kupata green card. Kuna mmoja amesema hapa, mimi kwa mwaka 2023 malengo yangu ni kushinda green card lottery, ku restart my business na hope nitaweza. Ni malengo mazuri sana. Lakini malengo hayo hapo vile vile narudi kwenye social media. Angalia unavyojiportray kwenye social media. Malengo yako yanaweza yasifike.
Unapokwenda mfano kuomba visa ya ubalozi wa Marekani, sijajua za nchi zingine wanafanya, lakini sio sheria. Marekani kwenye visa form, iwe ni visiting visa, iwe ni student visa, iwe ni business visa, iwe ni green card visa, pale wameandika lazima uandike social media account zako zote, hata kama huzitumii ndani ya miaka 5 iliyopita. Andika namba zako za simu zote ulizozitumia kwa muda wa miaka 5 iliyopita, hata kama hizo namba za simu huzitumii sasa hivi. Wanakwenda kuangalia. Sasa wewe kwa sababu tu ulienda kwenye social media ukaanza kulike mapicha ajabu ajabu, una like tu mavideo ya ajabu ajabu, una comment tu, unajifanya unajua ulilike nini. Ulilike post ya mtu labda anataka kumdhuru rais wa Marekani. Kulike maana yake una agree na ule mtu alichokile kitendo chake. Kwa kabla huja like picha ya mtu yote ile pale, angalia. Sasa ukifanya hivyo, matokeo yake ni kwamba ukienda kwenye interview wanaona huyu mtu ana malengo mabaya na Marekani. Kwa kuna vitu vingine vidogo vidogo inabidi uangalie. Ukienda kuomba kazi, Tanzania wanafuatilia lakini sio sana, lakini huku kuna background check. Background check inakwenda hadi kwenye social media, kwa sababu your personal behavior, japo ni personal behavior, inaweza ikaathiri kampuni. Kwa hivyo ni vitu vya kuviangalia. Kwa malengo ya 2023 au malengo ya mwaka mpya ni kubadilika kwa tarehe. Msitu mpya, lakini nyani unaweza kuwa ni yule yule, kwamba kama wewe usipobadilika utaendelea kusema ile kesho ya manyani kwamba tajenga nyumba kesho, tajenga nyumba kesho, tajenga nyumba kesho, tajenga nyumba kesho, na hiyo kesho haitoisha. Kwa hakikisha kwamba malengo yako unayatimiza. Kwenye social media kila mtu anakwenda kule. Sijajua na malengo gani katika social media, lakini jitahidi usitumie social media ije ikuathiri kupata kazi au na biashara ukose wateja kutokana na kwamba katika mambo yale pale. Achana mambo ya utimutimu, mambo ya ajabu. Unaweza kuwa unampenda Diamond, unaweza kuwa unampenda Alikiba, unaweza kuwa unampenda Harmonize. Huna haja ya kwenda pale kwenda kutukana. Huo sio ustaarabu. Unaweza kumtukana mtu fulani kwa sababu yuko CCM au yuko Chadema. Siku na siku mbele mtu akahama chama akawa rais, ulishamtukana ukamdhalilisha. Kwa hiyo kuna vitu vingine sio lazima uvifanye kwenye social media, lakini kwa watu ambao tayari wanataka kuangalia na kujenga social media kama mfumo wa fedha, kila mtu anaweza. Instagram ni mfumo mmojawapo. Yes, sasa hivi umeweza system ya kulipa, lakini ulipaji wake bado hauko consistent, bado ni wa hela ndogo ndogo, bado hujafanya ile katika level kubwa, na ni katika nchi chache. Marekani ni nchi mojawapo, mimi nalipwa, lakini bado haijawa roll out kwa dunia nzima. Lakini vile vile kuna YouTube. YouTube inalipa. Twitter, Elon Musk amenunua Twitter, ameshatangaza kwamba obvious kuanzia 2023, tujajua kuanzia lini, moja plani yake ni kuhakikisha kwamba anakuja kuiua YouTube kwa kuruhusu watu content creators kutengeneza video na kuzipost kwenye YouTube, kwenye Twitter, wao wanalipwa kama kwenye YouTube, na amesema atalipa hela kubwa zaidi ya YouTube. Kwa hiyo ni sehemu nyingine ambapo watu wanaweza kupata hela kwenye Twitter. Naona kuna TikTok ambapo sasa hivi obviously unaweza kulipa, lakini bado haijaanza mifumo ya mizuri ya ulipaji. Ni ile mtu ananunua zile super thanks kama vile kusema thank you, vitu kama namna ile pale. Lakini tunavyokwenda mbeleni, social media zote, iwe ni Twitter, iwe ni Facebook, Facebook wanalipa kwenye Facebook page. Kuna Facebook profile, kuna Facebook page. Facebook profile ni kama Ernest Makulilo, namwandikia rafiki yangu ambaye inakuwa na limit ya watu 5,000. Facebook page ni ile kama ya CNN. Unaweza ku create wewe mwenyewe Facebook page yako. Ukiwa na watu kuanzia 10,000, kuna masaa fulani ya kuangalia unaweza kulipwa. Kwa Facebook yenyewe inalipa. Lakini Facebook page itakavyokwenda itakuwa mpaka Facebook profile na yenyewe inalipwa. Kwa hiyo ni kwamba hii mitandao Kikubwa nataka kukifanya, kuwa consistent. Kama unataka kufanya video au unaposti za mambo ya quotes au mambo ya kuonesha kitu fulani au unaonyesha lifestyle ya wewe uko kama uko Sweden, uko wapi, uko Uingereza, uko Tanzania, uko Burundi, uko Congo, weka consistency ya kile unachokifanya. With the time, no matter what, watu watakuja. Kwa hiyo ule mtandao unaotaka kuutumia usome vizuri. Usiingie kwenye mtandao tu kwa niaba ya kwenda kutukana watu. Usiingie kwenye mtandao kwa niaba ya kwenda kuchukua udaku kila wakati. Unavyosubiria udaku wa watu wengineo, people benefit from you. Yes, hata mimi mwenyewe naweza nikasoma mambo ya udaku hapa na pale, lakini how do you benefit kutumia mambo mengine online? Unaweza kuangalia vitu vya watu kwenye video za watu pale, okay, I can make something like this one. Wewe kama unajua kupika, ni mpishi, mama ntilie. Mama ntilie unaweza ukawa na YouTube account yako. Mama ntilie unaweza ukawa na Instagram account yako, unadili na unaweka video za kila chakula unachopika kila siku, unaziweka pale. Ukifanya hivyo kwa muda wa miaka miwili mitatu, utakuwa level nyingine kabisa. Na mtu mwingine unaweza kama kufanya biashara. Biashara ni kwamba unaweza kufanya biashara ya content. Wewe unaenda kwa mama ntilie, unamwambia bwana, mimi nataka vyakula vipika vyote ya mwezi mzima. Unamtuma mtu anaenda kuvirekodi vile pale, unaenda kuvipost, unamlipa yule mama anapopika vile, unakuwa mrekodi tu yeye. Wewe huna haja kutokea kwenye video. You can do that. Unaweza kwenda kuangalia watu wanavyolima, unaweza kuangalia video za wavuvi, video za mabasi, video si za nini, kuna nyingi mno. Kuna YouTube account kazi yake ni kuposti mvua tu, inarekodi mvua tu. Hizo video zina views mamilioni mamilioni. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba ni consistency. Channel yako ni nini? Sasa watu wengi tunafanya makosa. Unapotaka kutimiza malengo yako from day one, unataka kujicompete, unataka kujicompare na mtu fulani. Kwa nini unapotaka kuanza YouTube account leo unajicompare na Millard Ayo? Millard Ayo, in my opinion, sio YouTuber. Millard Ayo ni news station ambayo inatumia platform ya YouTube. CNN ni news station, Fox News ni news station inayotumia YouTube kuposti news zake. Sasa wewe kuna tofauti kati ya news ile pale au ukisema Diamond kwenye YouTube anapokea hela kubwa sana. Ndio, lakini sio YouTuber. Yeye ni musician anayetumia platform ya YouTube. Kwa hiyo wewe kama wewe unayekwenda kuanzisha YouTube leo hii, compare na watu kama vile mimi ambao tunakaa chini, we create content na sio musician. Unless others ukiwa musician, ukiwa news station. Kwa wewe compare na watu ambao unaendana nao katika ile area yako. How can you beat EBM? How can you beat watu kama vile kina Duka Huru, watu kama vile kina nani, au kama vile kina Milani? Unafanya video kama za, shika kwa mfano nani huyu? Yani kuna watu wengi ambao wanafanya vizuri sana kwa Tanzania. Unaweza ukawaangalia, uangalie wanavyofanya wenyewe, unaona wanafanya namna gani. Kwa usije ukaangalia kwamba tunaingia kwenye YouTube leo unaanza kujicompare Millard Ayo anapokea dola 50,000 au dola 40,000, dola 80,000. Yes, anaposti video 20 au 30 kwa siku na ni easy kwa sababu ni news station. Akaenda pale akaangalia Samia akiwa anaongea ndani ya saa moja na video kama 8 za Samia akiwa anaongea. Wewe lazima ukae chini ucreate content. Kwa lazima ujue utofauti wa unapojikompare. Kwa hiyo wewe huwezi kusema naanza kucheza mpira leo, umeingia tu Mtibwa, unasema mimi nataka nianze kulipwa kama Ronaldo dola 500,000. No, you can't. Kwa tuwe realistic na malengo yetu. Hicho ndio kitu kikubwa. Kwa hiyo maana yangu ni kwamba ni nini? Naona hapa kuna watu na maduka ya furniture. Nafahamu kuna watu wana akaunti za vyakula, za mapishi. Kuna watu na akaunti za kilimo. Rekodi video kila siku. Video unazopost kwenye Instagram, post kwenye YouTube. Mimi sasa hivi ninachokifanya ni hiki hapa. Ngoja nikuonyeshe trick moja inaifanyika. Nina YouTube account EBM Scholars ya Kiingereza, EBM Swahili ya Kiswahili. Alafu kuna moja sijaiposti sana lakini inaitwa Full Funded Scholarships with EBM. Hiyo nyingine. Alafu ninafungua nyingine ambayo inaitwa EBM Scholars, yani EBM, yani podcast ya EBM. Nyingine hiyo itakuwa ni podcast. Kwa, lakini nikiposti video kwenye YouTube, ile video naiweka kwenye Instagram, ile video naichukua naiweka kwenye TikTok, ile video naiweka kwenye Facebook page, ile video naenda kuipeleka kwenye podcast, ile video nitaipeleka kwenye Twitter.
Nikiweka kwenye YouTube nalipwa. Ile video naipeleka kwenye Facebook nitalipwa kwenye Facebook. Ile video nikiipeleka kwenye TikTok kwenye podcast nitalipwa. Ile video naipeleka kwenye blog nitalipwa kwenye blog. Kwa video moja ile ile nalipwa sehemu nne. TikTok bado haijaweza kunilipa bado. Twitter itaanza kulipa kuanzia mwakani. Kwa hiyo unakuta kwamba video moja itakuwa nalipwa mara sita in one video. Maisha tunakwenda sasa hivi inabidi tubadilike. Unasoma darasa la kwanza mpaka la saba miaka 7. Form 1 mpaka form 4 miaka 4 11. 5 na 6 miaka 13. Bachelor degree miaka 3 au miaka 4 miaka 16. 16 mpaka 17. Unasoma kuanzia darasa la kwanza mpaka bachelor degree miaka 16. Unamaliza unakuja kulipwa dola 400, dola 250, dola 300, which is okay kwa kuanzia. Lakini sasa what is the projection in the next 10 years? Mshahara unaongezwa pasenti gani? Unaweza kukadiria kumuuliza tu mfanyakazi wa pale, bwana, hivi mshahara kwa muda wa miaka 5 umekuwa unaongeza kiasi gani kila mwaka? Alafu chukua ile hela kila mwaka, zidisha mara miaka 10 ndio ujue kwamba kila mwaka utaongeza kiasi gani. Lakini ukiamua kujiinvest kwenye wewe, na hii hasa kwa mfano wafanyakazi, wewe kama ni mfanyakazi hukatazwi kufuga kuku pembeni, hukatazwi kuwa na greenhouse, ila kikubwa fanya in a professional way, in a small scale professional way. Kama ni bustani, weka bustani serious in a small scale. Kama ni ufugaji wa kuku, fanya ufugaji wa kuku at home, whatever, in a small scale, lakini in a professional setting. Mimi kwa muda wote, kwa muda miaka kadhaa nimekuwa nafanya kazi zangu zingine, lakini kana post video hapa na post wapi, imefika katika level nimeamua kuacha vyote, nafanya hii full time. Kwa hiyo inakuongezea kupunguza makali ya ule mshahara wako na kupunguzia dhambi ambazo zinaepukika za kula rushwa. Wewe ni mwanafunzi wa form 4, una smartphone. Wewe ni form 5, una smartphone. What do you do with that smartphone? Anza kurekodi video. Unarekodi form 5, form 6, bachelor degree miaka 3. Hoji wanafunzi wenzako. Wewe unakaa Mbeya, unakaa Mwanjelwa, unaendaje kazi shule kila siku pale Sangu? Unapanda gari, daladala au unatembea kwa miguu? Hela nauli unakula chips. How do you survive? Mtu anakupa story yake. Each person in this world has a story to tell. Sio lazima muhoji superstar. Wewe ni mwanafunzi unasoma UD, University of Dar es Salaam. Muhoji mwanafunzi anayesoma engineering. Kwa nini ameamua kusoma engineering? Mimi naamua kusoma mechanical. Mimi naamua kusoma civil. Kwa nini unasoma civil? Wakati unamuuliza swali, wakati unaona Wachina wengi wanakuja Tanzania kuja kujenga mabarabara yetu, kwa nini unasoma the same program? Umejiandaa vipi na ukimaliza shule? What do you plan to do? Tafuta wanafunzi wanasoma Ardhi University, mfanyie interview. Wewe unavyosoma masuala ya usanifu wa majengo, what's your plan? Ni kujiajiri wewe, kwenda kuajiriwa? Unajipanga vipi? Umeamua kusoma ualimu, huo ualimu unataka ualimu, kwa nini unasoma ualimu wa sayansi na sio wa social science? Na kwa nini masomo haya specific? Una mpango wa kufanya kazi kijijini au mjini, na kwa nini? Anza kufanya hizo interview. Miaka 3 unafanya interview kila siku, content zipo. With that consistency, unamaliza chuo, huhitaji ajira ya mtu. Tayari you are bigger YouTuber. Utakuwa mkubwa kwenye social media. Social media itakulipa. Kwa hiyo tunapokwenda 2023, malengo ni mengi, ila nazungumzia tu upande wa social media na upande wa kwenda nje ughaibuni. Au kama una malengo hayo, kuwa makini. Social media inaweza ikaharibu plan yako kwenda nje. Social media inaweza ikaharibu hata malengo yako ndani yako nchi, katika yale mazingira ya kuweza kutimiza yale malengo yako, ikaweza kukuharibia. Okay. Sasa basi, kwa wale wanataka kwenda nje, wanaotaka kwenda ughaibuni, Mwaka 2022 tulifanya application ya Green Card Lottery. Ni njia mojawapo ya kwenda ughaibuni. Tunasubiria matokeo. Matokeo yanatoka siku ya Jumamosi tarehe 6 mwezi wa 5. Itakuwa yanatoka saa 6 kamili mchana masaa ya East Coast Time, ambayo itakuwa ni saa 1 jioni masaa ya East Africa. Unaweza kuangalia matokeo siku hiyo au kesho yake, siku yote ile pale, lakini ndio siku matokeo yanatoka. Kuna matokeo mawili, kuna kupata, kuna kukosa. Kama malengo yako ni kwenda nje, umeapply, kwa bahati mbaya umekosa, haina maana kwamba malengo yako yameishia pale. Maana yake ni nini? Jiandae kuapply Green Card Lottery tena, hiyo ni moja. Lakini mbili, angalia njia nyinginezo unazoweza kuzitumia legally kuapply kwenda katika kutimiza ndoto yako. Matokeo yakitoka mwezi wa 5, baada ya wiki moja baada ya matokeo kutoka, mimi nitakuja Tanzania. Nitakuja kufanya vitu viwili. Kitu cha kwanza, wale watu ambao wamepata tuliwafanyia application na ambao tujawafanyia application, ambao wanataka nitawapa seminar. Nitaandaa seminar maalum ya siku moja. Wale walioshinda wote tunakutana sehemu fulani ambapo itakuwa ni moja, ni kupeana taratibu zinazofuata baada ya kuwa umeapply na kushinda. Tutapeana, tutajibu maswali yenu yote na kucreate a network ya watu walioshinda, ili mkija huku muweze kufanikiwa. Hatutaki mje huku mfike mnaanza kushangaa shangaa mnakuja kuharibikiwa. Kwa hiyo mwezi wa 5 baada ya matokeo kutoka, nikija Tanzania tutafanya hicho kitu. Kwa hiyo nitaandaa, matokeo yakishatoka, nitatangaza tarehe rasmi lini tutafanya hiyo training ya washindi wa Green Card Lottery walioko Tanzania. Hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni kwamba kuna ambao watakosa lakini wanataka kuapply tena. Mwaka huu tumejifunza baadhi ya mambo tulivyosaidia kuwajazia watu. Kuna watu ambao walikuwa nje, yani either walikuwa moja, watoto wao walikuwa nje ya wapi? Walikuwa nje ya Dar es Salaam au mkoa tuliokwenda kufanya application. Asante sana kwa ambaye amenunua badge. The only Meruki, thank you so much for buying a badge. I really appreciate. That's one of the way of supporting people. When you buy a badge, super thanks. You have to appreciate them, and that is the way you appreciate your creators. I really appreciate. May God bless you. Sasa kuna watu wengi ambao watoto wao walikuwa shule za boarding, na siku hizi watu wengi wanasoma shule za boarding. Kwa hiyo unajikuta kwamba unapokwenda kufanya application, wengi walikuwa na wakati mgumu kwamba itawezekanaje mimi kufanya application wakati mtoto wangu shule ya boarding. Kwa sasa hivi tunachokifanya ni kwamba nitakavyokuja mwezi wa 5 mpaka mwezi wa sita pale kutakuwa ni muda tunaamini kwamba shule zitakuwa zimefungwa. Kwa hiyo shule zitakuwa zimefungwa, tutaanza kufanya tu application, kwa sababu tunataka watu wenye familia watoto wao waweze kuwa included kwenye application form. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza ambacho tutakiresolve. Tutatangaza modality inayokwenda kama kawaida ile pale. Lakini kitu cha pili ni kwamba tulijifunza hatukwenda maeneo mengi. Kwa mfano Zanzibar tulienda upande mmoja, kuna Unguja na Pemba tulienda upande mmoja. Kwa hiyo inabidi twende pande zote mbili. Hatujajua vituo vitakuwa viko wapi kwa sasa hivi. Mikoa hatukwenda mikoa yote, tuende mikoa michache. Sasa hivi tutakwenda mikoa mingi. Kwa maana hiyo tutaanza kwenda kabla ya mwezi wa 10.
Kwa sababu inabidi tuende mikoa mingine tuwajazie watu kama tulivyokuwa tunafanya, tunajaza karatasi mkoani afu tunazileta from Dar es Salaam. Kwa inabidi tuanze kabla ili kuweza kuwapa watu opportunity wengi wa kuweza kufanya hiyo application. Kwa hiyo tutatangaza mapema tunaenda mikoa gani, watu kuweza kufika mapema katika mazingira hayo hapo. Lakini vile vile kuna fursa nje ya Green Card Lottery. Sasa mwezi wa pili katikati nitakuja Tanzania kama Mungu akisaidia. Nitakapokuja Tanzania, miongoni mwa mambo nitakayoyafanya, nitafanya baadhi ya semina au kuenda kwenye baadhi ya vyuo kuzungumzia masuala mazima ya scholarships. Na vile vile tutazindua, tutakuwa tutatangaza ofisi yetu, actual bigger location itakuwa iko wapi. Mtu anataka kujua masuala ya scholarship, iwe ni summer jobs, iwe ni summer school, iwe ni internships, iwe ni volunteering, watu tuta create office ambao watu wanakuwa wanakwenda pale kwa niaba ya kufanya vitu vya namna ile pale. Kwa maana hiyo basi, ukishinda Green Card Lottery, well and good. Mwaka huu awamu hii ya Green Card Lottery ni tofauti na Green Card nyinginezo kwa Watanzania. Kwa nini ni tofauti? Ni kwa sababu tu kwamba miaka ya nyuma watu wengi waliokuwa wanaomba Green Card Lottery walikuwa ni Watanzania walioko nje ya Tanzania. Wale walikuwa ndio wanaomba Green Card Lottery. Halafu kundi la pili likawa ni wale Watanzania walioko nje ya Tanzania wanaombea ndugu zao walioko Tanzania. Alafu watu wachache walioko Tanzania wenyewe kama wenyewe kuomba walikuwa ni wachache. Mwaka huu au awamu hii walioomba walioko Tanzania imekuwa ni kubwa. Sisi tumewafanyia tu application na kuna wengine wamejifanyia application wenyewe kwa sababu tumefanya hamasa kubwa ya watu wengi kufanya applications. Kwa hatuwezi kujua sasa hivi idadi ya ngapi wa Tanzania wameomba, lakini idadi ni kubwa kwa sababu kuna walioko nje ya Tanzania wamejiombea wenyewe, kuna walioko nje ya Tanzania wameombea ndugu zao walioko Tanzania, kuna Tanzania walioko Tanzania wamejiombea wenyewe, alafu kuna Tanzania walioombewa na EBM Scholars. Kwa ukijumlisha idadi yote, miaka nyuma tulikuwa tunapewa watu 5,000. Mwaka huu naamini Watanzania watakuwa ni maelfu na zaidi na mazaidi. Kwa maana hiyo basi idadi ya winners itazidi kuongezeka. Ukiangalia miaka miwili iliyopita, walioshinda mwaka jana walikuwa ni watu 109. Walioshinda matokeo yaliyotoka mwaka 2022 walikuwa ni 168. Kwa Watanzania mwaka kwenda matokeo yaliyotoka mwezi wa 5 mwaka 2023 watakuwa zaidi ya 300 zaidi minimum. Yaani hiyo ni minimum. Watakuwa ni wengi zaidi. Hatuwezi kujua idadi ya watu wangapi, lakini tutajua katika mazingira yale pale. Wale tuliofanyia application tutatoa taratibu gani wanaweza kaangalia wenye confirmation number zao, lakini vile vile mtu akitaka tumuangalizie tutaweza kuangalizia confirmation number na kuweza kuwajulisha baadhi ya watu kama matokeo yao wamepata au wamekosa. Kwa kuna kitu kama cha namna hiyo hapo ambacho watu wanabidi wakifahamu. Lakini kubwa zaidi tutaangalia njia nyinginezo za kuweza kuwasaidia watu kuweza kutimiza malengo yao ya kwenda ughaibuni. Kikubwa ni kwamba kuna watu wanaweza kaenda kwa haraka kutokana na sifa walizonazo. Kuna wengine kama ni malengo yako yale pale, lazima ucreate a professional profile kusupport yale pale. Kama ni mwanafunzi, hakikisha unakuwa na GPA kubwa. Kama ni mwanafunzi, inabidi uanze kufanya volunteering. Kwa hiyo tutakupa hizi guidance uanze kujiprepare. Kwa uanze kulipuka tu leo malengo yangu ya mwaka 2023, nataka tu mwezi wa pili niondoke niende Marekani. No, huwezi kulipuka tu leo nataka niende Marekani. Lazima obviously uprepare profile yako. Na ndio maana kuna watu wengine wanaenda kutapeliwa kwenye issue za kwenda Canada. Unakuta mtu akwambia bwana, nimeapply tu kazi leo, nimepata job contract, nimeambiwa nikachukue visa, nitume hela Canada. Unaibiwa. Kwa kuna vitu vingi lazima tuviangalie ambavyo vinaweza vikapelekea sisi katika kuhakikisha kwamba tunapotaka kufanya mambo fulani yanaweza kutimizika. Kwa hiyo sasa maisha haya Iwe chochote unataka kukifanya, lazima ukifanyie calculation, lazima ujiandae, lazima upambane uweze kuhakikisha kwamba unakomaa na kinaweza kukatimizika. Changamoto ni kubwa mno. Kile unachokitafuta wako wengi zaidi wanakitafuta. Kikubwa ni kuangalia ni jinsi gani unavyoweza kupambana na kuweza kukiweka kile kitu kiendelee kuwepo au kukikamilisha. Kama kuna kitu umekikosea, unajipanga kuhakikisha kwamba kinakamilika vizuri. Mwaka 2023 EBM Scholars itafanya yafuatayo. Hapo sio kama kampuni itafanya yafuatayo. Moja, obviously, kuna EBM Scholars sasa hivi imefunguliwa Tanzania, ipo Kenya na ipo Marekani. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kutakuwa kuna programs nitakazozifanya Tanzania, nitakazozifanya Kenya. Kuanzia mwezi wa pili nitakuja Tanzania, mwezi wa pili wa tatu naweza kaja Tanzania, mwezi wa tano baada ya matokeo nitakuja Tanzania, na mwezi wa nane kwenda wa 10 pale kwa ajili ya application nitakuja Tanzania na Kenya, nitaweza kwenda kwa niaba ya program hizo hapo. Kutakuwa kuna programs za scholarships, kutakuwa na programs za summer jobs, kutakuwa na programs za volunteering na internships ambazo tutakuwa tunazitoa katika mazingira hayo hapo. Vile vile Mungu akisaidia, tuta create special app ambayo iko kwenye production, hatujaikamilisha, ambayo itakuwa ni subscription app ambayo itakuwa ni specific kwa opportunities. Mle ndani kutakuwa kuna available scholarships zinawekwa mle ndani, lakini zinaelezewa kila scholarship itakayokuwa inapostiwa mle ndani inaelezewa jinsi ya kuiapply na jinsi ya kuipata. Kutakuwa kuna post, alafu kuna video inaelezea kile kitu kuweza kukamilisha. Kwa hiyo itakuwa ni app ambayo itakuwa na scholarships, itakuwa na jobs, itakuwa na summer jobs, yani itakuwa na jobs kwa ujumla zote ziwe summer au full hizo hapo, itakuwa na internships, itakuwa na volunteering, itakuwa na immigration opportunities kwa ujumla wake wote ule pale katika mazingira hayo hapo. Kwa hiyo tunavyokuja katika mwaka 2023 kuna vitu kama vya namna ile pale ambavyo vinakuja ni vizuri zaidi katika EBM Scholars. Alafu vile vile tutakuja kufanya masuala mazima ya kuajiri watu zaidi, lakini bado tunajaribu kupambana kuhakikisha kwamba katika mazingira hayo hapo. Vile vile katika kitu kingine itaandaa master classes, specific classes. Kutakuwa kuna classes kama 2 au 3 in a year. Kutakuwa kuna class ya mambo ya scholarships, kutakuwa kuna class ya masuala ya immigration, kutakuwa kuna class ya nani, yani specific master class kuhusiana na masuala ya YouTube na mambo mengineyo. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya mentorship. Kwa mfano wale wanataka kucheza YouTube, kwa hiyo tutakuwa tuna coach kwamba jinsi ya kufanya ni 1 2 3 na mazingira na mlepa. Kwa hiyo kutakuwa na vitu vingi sana yenye full force katika kuhakikisha kwamba EBM Scholars inaweza kutoa support ya kuweza kueleweka mwaka 2023. Kwa hiyo ni wewe, tutaangalia ni wapi unaweza kufaidika katika mazingira hayo hapo. Kwa hiyo tunahitaji support ya watu katika mazingira hayo ambayo tumeyazungumzia. Sasa hayo ni mambo ya msingi sana katika masuala mazima ya fursa ughaibuni na kutimiza ndoto zako.